Naam, habari na karibu tena kwenye SmartBiashara Tutorial, na leo nitawaelekeza jinsi ya kufanya kwenye app jinsi ya kuweza kufanya mauzo, ambapo unaweza ukafanya sehemu mbili. Unaweza ukaja kwenye sehemu hii hapa ya sales, au ukaja kwenye menu hapa kuna sehemu ya sales list hapa ukajaza hapa sales zako. Sasa kirahisi zaidi hata kwenye dashboard unaweza ukaja hapa kwenye sales ukabonyeza sales, then kama hapa nina list ya mauzo ambayo niliyafanya, but wewe kama ndo unaanza kutakuwa empty. Ili kuweza kuanza kufanya mauzo basi lazima ubonyeze kidude cha kujumlisha ambacho kipo hapo juu upande wa kulia. So utakibonyeza hiki kidude cha kujumlisha, then itakuja hapo sehemu ya kujaza sales. Sasa sehemu za kujaza sio nyingi, ni sehemu ya kwanza ya customer, pili order, kama kuna discount basi utampa, kama kuna shipping usafirishaji basi utampa, na paid amount hiyo. Kwa hiyo sehemu ni 1, 2, 3, 4. Na hii hapa ya pili, hii hapa ya kwanza customer, ya pili order, ya tatu ni status, ya nne ni paid amount. Sasa kaja mteja, kama nilivyosema, lazima utengeneze customer list kwenye tutorial. Kuna tutorial ya customer na supplier, lazima uweke mteja mmoja ambaye atawakilisha wote, au lazima utengeneze jina la mteja ambaye amekuja kununua kitu kwa mkopo, at least uweze kupata taarifa zake. Sawa. Sasa tuseme mtu kaja kununua kitu na anakilipia moja kwa moja, basi unakuja hapo na mselect kama ni mteja. Unaweza huyo mtu ambaye anawakilisha wote unaweza ukamuita mteja au ukamuita walk-in customer hivyo. So mimi nimemtengeneza mtu anaitwa mteja. Sales na date iko automatic and order item. Kwa mfano huyo mtu kaja kununua nini? Tuseme ngoja niandike labda kaja kununua iPhone, kaja kununua iPhone moja, labda kaja kununua labda na saa, unabonyeza kidude cha kujumlisha. Na pia usisahau kuna hapa chini kuna hii hapa list ya total item, sawa, na kuna aka kamshale hapa, aka kamshale. Ukibonyeza aka kamshale utaona item zenyewe hizo ambazo kaja umezibonyeza hapo juu. Kuna iPhone hii hapa moja, kuna Calvin Klein. Umeona hapa iPhone iko moja, nikibonyeza tena hapa, nikibonyeza tena hapa, nikiadd huku napo namba inaongezeka, labda kaja kununua iPhone mbili, hivyo. So ukimaliza unaenda back, unarudi. Ukimaliza unaenda back. Ukishaenda back unazikuta hapa. Hizo ni item mbili alizonunua. Order status, kwa mfano huu mzigo ukaja akachukua ushakuwa delivered, au kama upo kwenye shipping utaweka, ila mimi naweka delivered moja kwa moja. Na huu mzigo tunavyoona una thamani ya shilingi 6,050,000. Sawa. Kwa hiyo huyo mtu unamwandikia hapa, unaandika namba hii milioni 6, namba hii hapa unamwandikia 6,050,000, 1, 2, 3, ambapo unaweza ukaandika je, kalipa kwa cash au kwa mobile money, ila huyu mtu kaja kulipa kwa cash. Unaweza ukaweka note hapo, unaweza ukaweka terms and condition hivyo. Ukimaliza unakuja kubonyeza hapa juu save, kuna save, una save, yeah, una save kama hivyo. Hapa juu kuna vitu vinajibonyeza, yeah, hivyo. So kama unavyoona hapa huduma yetu tayari iko paid. Kama unavyoona hii total amount ndio hiyo na paid amount ndio hiyo hapo, ishafanyika, ushafanya uzo lako la kwanza. So process ni hizo hizo, process ni hizo hizo, ambapo utajaza customer hapo, utamjaza hapa customer, utajaza item, utaweka order status, utaweka na payment, then utasave hivyo hivyo unavyoendelea hivyo hivyo. So hivyo ndo jinsi ya kuweza kufanya mauzo kwa kutumia mfumo wa SmartBiashara. Pia tuje kwenye manunuzi. Mzigo umeisha. Sehemu ya manunuzi ni hii hapa. Hapa sehemu ya purchase, umenunua, mzigo umeuza, umeisha, inabidi uongeze. Na huo mzigo ni lazima uhakikishe upo kwenye product list, kwa sababu hauwezi kununua au kuuza kitu ambacho hakipo kwenye product list. Ni lazima chochote unachouza au kununua kiwe kwenye product list, ili pale unapokuwa unauza mfumo uweze kutambua.
Sasa tutabonyeza purchase hapo kwa sababu tusha sell. Sasa tuseme tunataka, ngoja nije kwenye product list niangalie mzigo gani unakaribia kuisha. Hapa naona kaa inakaribia kuisha. Hii hapa kaa inakaribia kuisha, naona ziko tatu. Hapa huu mzigo naona kaa ziko tatu inakaribia kuisha, nataka niongeze gari moja. Sasa huu mzigo wakati na uadi niliweka buying price na selling price, sawa? Sasa sisi kwa sababu tuna buying price, mfumo utatambua ili hilo gari zilikuwa tatu, nataka nikaongeze gari lingine kama mbili ziwe tano. Hilo gari labda nilinunua kwa kiasi fulani, sawa, ambapo niliseti mara kwanza. Tunakuja hapo nabonyeza kidude cha kujumlisha hapa juu, hapa juu nabonyeza kidude cha kujumlisha. Sawa, hii ni sehemu ya kuadd kitu chochote kinakuwa hapa juu kulia. Then supplier wangu wa magari, kama nilivyokuambia kuna sehemu ya customer na supplier lazima ujaze. Kwa hiyo niseme labda supplier wangu wa magari labda ni magari, huyu hapa namweka magari. Sawa, huyu namtengeneza kule kwenye menu. Kwenye menu kuna sehemu ya people na unamtengeneza supplier, lazima awepo. Kwa hiyo vitu vya kujaza ni vinne: supplier au customer ambayo yupo kule kwenye sales, ila hapa tunataka tu purchase, unajaza supplier. Add order item, nataka ninunue gari. Gari nilijaza car au gari, ya, nilijaza car, nataka ninunue mawili. Hapa umeona ananiambia hapa kuna taarifa inaniambia kwamba zipo pisi tatu ambapo ulinunua kwa shilingi milioni 25, sawa. So mimi nataka ninunue ngapi? Mbili. Sawa, nikija hapa chini hizo mbili zitanigharimu shilingi ngapi? Milioni 59. Nahisi kwa sababu kuna VAT nimeweka kwenye kununua hiyo, kwenye hiyo gari. Sawa, kuna VAT ipo humo humo ndani. So hivyo, ila kama hujaweka VAT basi itakuletea amount husika ambayo ni shilingi milioni 50. So kwa mimi hapa nadaiwa shilingi milioni 59, zile asilimia 18. So sehemu ya kwanza ni supplier kama nilivyosema, order item, status inaweza kuweka order pending, kwa nifanye imekuwa nisha receive huo mzigo, na amount nimewapa amount yao ambayo ni hii hapa chini inaonekana milioni 59. So naweka 59, 1 2 3, 1 2 3. Nimelipa labda seme kwa mobile money, sawa. Ukishatoka hapo una save, una save wapi? Una save hapa juu, sawa. Ukishamaliza kusave, ngoja tuna save. Hizi screen recording ya na save hapo hivyo. Kwa hiyo tayari inaonyesha kama nishanunua magari mawili kwa amount hii hapo, kwa amount hii hapo milioni 59, na nishailipa kamili. Na tukija kwenye product list yetu tunaona kabisa magari yameongezeka, yamekuwa mangapi? Matano, kwa sababu nilinunua mawili. Nakumbuka lile gari nalinunua kwa shilingi 25,000, ila huku naliuza kwa shilingi ngapi? 50,000. Nitaka nipate taarifa zaidi, una swipe tu hivi kushoto, unakuja kwenye edit hapa, unaona kabisa unaweza ukabadilisha bei hapo hapo. Sasa hapa kwenye kununua niliweka without tax, kwamba without tax kulikuwa hamna tax humo ndani, ila kwenye kusell kuna with tax humo humo ndani, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, hicho ndio kitu ambacho nilikiweka kwenye uzo hili hapa, nilihusisha vitu vya tax. Kwa ukihusisha vitu vya tax na mfumo utakutax kwa sababu umeweka mambo ya tax, ila kama tax haihusikani nayo basi unaacha. And hivyo hivyo ndo namna ya kufanya mauzo na jinsi ya kuweza kufanya manunuzi. Karibu kwenye tutorial nyingine.